Zuchu inasemekana kwamba ni moja kati ya wasanii wenye dharau sana, majivuno na majigambo ambayo anayo ndio pia yaliyomsababisha ama kumfelisha katika show yake ambayo alikwenda kuifanya nchini Marekani, kwa sababu ya vitendo vibaya sana alivyovifanya ama alivyowafanyia mapromota wake ambao waliweza kumpeleka huko nchini Marekani. So, au mapromota waliweza kuingia katika live na kuanza kuzungumza situation ilivyokuwa. Sasa tukianza tu ni kwamba sasa hivi Zuchu yuko zake Iringa kaenda kufanya show huko. Lakini unaambiwa balaa ambalo alilisababisha kule Marekani na kuwatia hasara wale ambao wameandaa hiyo show ni kubwa kuliko. Lakini pia hiyo suruali jamani, hebu tuanzie hapo. Hii suruali ilivyovaliwa imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana ikiwa ameikunja hapo. Alafu anaonekana pia ameikunja makusudi. Mwenyewe anasema anataka kuja na brand yake ya nguo namna yake ya uvaaji na manguo makubwa na nini, lakini sasa hii too much kiukweli. Alivyoikunja ni too much. Anyway, turudi kwenye topic ni kwamba unaambiwa Zuchu alipotafutwa kwanza kwa ajili ya kwenda huko America kwa ajili ya kufanya show, akakubaliana na mapromota wake kwamba okay, nitakuja. Lakini picha linaanza baada ya yeye kwenda embassy kwa ajili ya kufanya interview ili apate visa na nini. Baada ya kupata visa akakataa kuanza kupromote hiyo show ya huko Marekani. Sijui ama pesa ilikuwa ni ndogo, na kama ilikuwa ni ndogo, kwa nini alikubali kwenda mpaka huko na kufanya iko alichokifanya? Sasa baada ya kukataa kuipromote na kuposti sana kama ambavyo alikuwa anapewa maelekezo na mapromota wake, basi wakamwacha. Lakini tarehe ikapangwa, akakataa pia ile tarehe na kusema kwamba Diamond Platnumz amemwambia kwamba asubiri wiki mbili nyingine baada ya kupata visa ndio aondoke. Sasa wale mapromota hawakuwa na neno, wakaamua kumsubiri huyo Zuchu ambaye ametaka kukaa wiki mbili baada ya kupata hizo visa ndo aondoke. Kumbuka pia Mbosso alikuwa na safari na yeye ya kuelekea huko Amerika kwa ajili ya kwenda kufanya show sehemu nyingine na mapromota wengine, lakini kwa bahati mbaya alinyimwa visa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Sasa Zuchu baada ya siku kufika akaondoka zake. Alipofika airport ya hapa Dar es Salaam akaambiwa basi jaribu hata kuposti picha ukiwa hapo airport ili uweze kuwaweka tension watu walioko huku waweze kuhudhuria katika show yako. Lakini Zuchu pia bado alikataa. Kiufupi ni kwamba alikuwa anahisi kama anataka kupelekeshwa, lakini alikuwa anashindwa kuelewa kwamba ile ilikuwa ni promotion ya kazi yake mwenyewe ambayo baadaye ilikuja kumliza stejini baada ya kuona watu hawajahudhuria, kumbe yeye mwenyewe alikuwa hataki kufanya marketing. So Zuchu pia alikataa kuondoka peke yake hapa Bongo, akamtaka meneja wake, akawataka madansa wake na wote akalipiwa nauli ya kuwapeleka huko Amerika. Baada ya Zuchu sasa kuweza kufanikiwa kuondoka yeye pamoja na hao madansa wake pamoja na meneja wake, wakafika huko Marekani, wakapokelewa. Kile kitendo cha Zuchu kushuka tu kwenye ndege akaanza kuwanyali sasa wale watu ambao wako pale, like yani kwamba you are nothing, I am everything. Hivyo ndivyo wenyewe ambavyo walitoa ushuhuda ama wametoa ushuhuda kitu ambacho amekifanya Zuchu baada ya kufika pale Marekani. Maana wamezoea kuona wasanii wengine ambao wanawapeleka waga wanakuaga wako humble, wako charming, wanasalimiana na watu, watu wataomba selfie, watapiga, lakini kwa Zuchu ilikuwa ni tofauti, alikuwa hataki mazoea na mtu, hataki yani hata kuombwa selfie, so ilikuwa ni tafarani kweli kweli. Basi baada ya kutoka pale akachagua gari ya kuwa anazunguka nayo, akataja aina ya gari. Yani ni kwamba alikuwa anajibrandi zaidi ya brandi alionayo, ili sijui ndo wamheshimu ama ni vipi, I don't know. Lakini hayo ni kwa mujibu wa hao mapromoter ambao waliweza kumpeleka huko Marekani, ndio wanazungumza na wanalalamika sana kwa kuingizwa hasara kubwa na Zuchu kwa sababu wamesafirisha watu wanne, Zuchu, huyo meneja wake pamoja na madansa wawili. Kwa hiyo watu wanne kwa nauli, alafu tena unakuta huko wanafika anasema kwamba hajapendezwa na chumba cha hoteli ambayo aliweza kupatiwa alipofika. Hey. Bana, mapromota walikuwa wanazungumza kwa uchungu sana juu ya hii issue ambayo Zuchu ameweza kuifanya huko Amerika na kuwaingiza hasara kubwa sana. Lakini sasa ndo atafanyaje? Lakini hata msamaha pia kuomba kwa alichokifanya. Walipofika kule sasa wakawa katika maandalizi kwa ajili ya hiyo show yake. Zuchu pia akawa bado hataki kufanya hata interview, maana huyo promoter alihitaji afanye naye interview kwa ajili ya kupromote na nini. So Zuchu interview alifanya lakini kwa ugumu kweli kweli, na akachagua maswali ya kuuliza.
Akasema hataki kuulizwa maswali haya na haya na haya, anataka ulizwe hivi na hivi na hivi. So muda wote alikuwa anajifungia ndani, hataki kutoka nje, hataki kuonekana. Na bad thing ni kwamba kulikuwa kuna mafans wake sometimes wanataka kumuona, kupiga naye picha, lakini Zuchu alikuwa anakataa hivyo vyote kwa mujibu kwamba anajibrandi, wakati kujibrandi jamani ni hivyo kweli. Sasa sakata lingine linakuja katika swala zima la mavazi. Ilikuwa mapromota na Zuchu wakae chini wadiskasi kila kitu kwamba utavaa nini, kama ni interview itakuwa vipi, lakini Zuchu alikuwa anajificha ndani muda wote, anamtuma meneja wake ndo aongee na hao mapromota kila kitu. Kiufupi ni kwamba hataki mazoea na mtu. Sasa mapromota nao pia wakaona bora tufanye tu hivyo hivyo yaishe. Wakamtafuta huyo meneja wake wakamuuliza kwamba Zuchu ana nguo za aina gani anazoenda kuperform nazo, kwa sababu lazima apendeze bana akipanda stejini. So yule meneja akamwambia no, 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 msijali, hatuhitaji nguo nyingine wala hatutaki nguo zenu, tunazo nguo zetu ambazo ni nzuri, tunawaamini madizaina wetu wa Tanzania wamemdesignia nguo nzuri. Lakini cha ajabu ni kwamba unaambiwa Zuchu alipopanda stejini, walishangazwa sana na nguo alizozivaa Zuchu kwa sababu zilikuwa haziendani kabisa na show. Wameshazoea kuona mastaa hata wadogo wakipanda katika masteji yao wanavaaga vizuri, lakini hivi ndivyo Zuchu alivyovaa.
Zuchu, once again, we want to congratulate you for the best female.
So hizo ndo nguo ambazo mwenyewe alisema kwamba amedesigniwa vizuri sana na madizaina wake wa hapa Tanzania na ahitaji nguo za wao huko ambazo pengine walitaka kumpatia ama kumshauri avae. So hii nayo moja pia ilikuwa ni moja kati ya disrespect kubwa. Mapromota wamekuwa wakimlaumu sana na kulalamika kwa kuwakosea adabu, amekuwa akiwaangalia kwa kuwanyali, anawaangalia vibaya, anawasemesha vibaya as yeye ndio bosi wao pale, yani anataka kumtawala kila mtu. So hiyo ndio tabia ambayo Zuchu ameweza kuionyesha alipofika huko Marekani kwenye hiyo show yake. Watu wengi waliweza kulipa viingilio lakini hawakuweza kutokea katika show, na pengine ulikuwa ni uchache wa promotion ambayo ilifanyika, ndio maana watu wengi wameshindwa kuweza kuhudhuria show ya Zuchu, kwa sababu unajua lazima mtu umpe amsha bana, kuna show kutakuwa hivi itakuwa hivi, wamemuomba wampige picha, wapige naye selfie, anatokea hataki, yani ni vile anataka hataki, interview anafanya kama hataki, mpaka mapromota sasa ikabidi na wao wachukulie vile sasa alivyo, wamuache, maana ni kama mtu alikuwa analazimishwa wakati amelipwa, amekatiwa ticket na amefika huko aliko, lakini bado akawa anafanya vitu vya hovyo kutokana na jina ambalo analo. Wamelalamika pia wakasema kwamba amewaletea dharau kubwa wakati wao wana pesa kuliko yeye. Kwa nini amewaletea dharau? Na wamekata tamaa kabisa kufanya kazi na wasanii wengine wa Kitanzania, na wameahidi kwamba watafanya kazi na wasanii wao wa Kenya, maana mapromota ni wa Kenya ambao wameweza kumpeleka Zuchu. Pengine wangekuwa labda watu weupe, angekuwa na taswira tofauti kichwani mwake, lakini kwa kuwa ni anaona kabisa hawa ni wa Kenya, Kiswahili chao chenyewe ni hiki, akawaletea madharau ya kutosha sana. Kameramani wa interview pia inasemekana alikuwa ni Mtanzania mwenzie, lakini alikuwa hajali, hataki kuona wala kusikia chochote kile, yani hataki mazoea. Hiyo ni mbaya sana, na hopefully atakuwa amejifunza next time, atakuwa humble, kwa sababu hata hiyo show imebuma pia kwa sababu haina baraka, unaona, haina, yani watu hawako happy muda wote, wamenuna nuna, wamenuniana, msanii anawakera. Unafikiri hapo kutakuwa na baraka kweli? Kwa hiyo chanzo cha show kubuma ni Zuchu kukataa kufanya hizo promotion. Wanamuomba hata tufanye basi ka TikTok kamoja hapa, anakataa, lakini anaenda chumbani kwake anafanya TikTok na madansa wake, kujibrandi. Sasa wewe unawavimbia watu wanaokupa kazi kweli jamani? Okay, so lakini pia katika swala zima la makeup wanasema kwamba alikuwa hataki mtu yoyote ampige picha akiwa hana makeup. Alilazimisha asubiri mtu yoyote yule asipige picha akiwa anafanya sound check wala makeup mpaka atakapokamilisha, kwa sababu hata wakati wa sound check walitegemea labda watu watakuwa wengi wengi kwenda kuangalia hiyo sound check inavyokwenda, lakini bahati mbaya walikuja watu wachache, hata 10 hawafiki kwa ajili ya kuangalia, na huyo meneja wake akawa anawakataza kupiga picha kwa sababu kulikuwa ni empty na ingeleta taswira tofauti. Lakini bahati mbaya zaidi kukazidi kuwa empty katika show yake pia, kwa hiyo ndo balaa likazidi kuwa kubwa. Sijui kama au mapromota watamtumia tena, lakini pia sifa chafu tayari imeshasambaa kwamba Zuchu ni mtu ambaye ako na yuko mean sana, ana tabia mbaya za dharau. Sasa sijui kama kuna watu wengine tena watataka kufanya na yeye kazi, labda ataishia kufanya kazi na mapromota wengine sasa.
Ambao wanamjua Diamond, na Wasafi pia wanatakiwa kumfundisha ni namna gani anatakiwa kubehave na watu ambao wanafanya nao kazi. Kuwa humble ni kitu kidogo sana, kuheshimiana na watu ni kitu kidogo mno. So ukifanya hivyo huenda ukafika mbali sana kimziki. Zuchu amejitahidi kuficha dharau zake, lakini sometimes anashindwa, na ndio maana akawaambia wasanii wa kibongo bongo wa kike hapa kwamba wao sio level zake, yeye anafaa kushindanishwa na wasanii wa kiume. Hiyo ni moja kati ya dharau kubwa sana kwa wasanii wenzie wa kike hapa Bongo, kwamba yeye anajiona bora zaidi, na pengine hiki pia kimemponza kwa sababu ana numbers sana kwenye mitandao, akadhani labda atakapokwenda huko Amerika basi yeye ni bonge la star. Kumbe bwana, huko Amerika watu wako na mitikasi zao, alafu watu wako tofauti, yani lifestyle iko tofauti na huku, watu wanavyo behave wako tofauti na huku. Kwa hiyo yeye akategemea kwamba watu watamshobokea kama ilivyo huku, kwa akajiandaa zaidi ku ignore watu, akajiandaa zaidi kuleta dharau. Sasa bahati mbaya akakuta kule mapromota tu ndio wanaomuomba selfie na watu wengine hawana habari naye. Hopefully kwa hili Zuchu atakuwa amejifunza na next time atakuwa na adabu sehemu yoyote atakayokwenda, no matter what, no matter what. Tukutane tena next time. Sina la ziada. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.